Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ikiwa ni siku ya 20 leo ya mwezi wa 11 mwishoni mwa mwaka 2019. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mara nyingine tena tunakutana kwenye jukumu la kukufahamisha taarifa nilizonazo, na hii ni leo na habari zote ambazo zimenifikia mapema hii ndani ya Morning Mwananchi ya MCL Digital. Unaweza ukasubscribe kwa lengo la uhakika tu wa kuendelea kuzipokea habari zetu zote tunazokuhabarisha kwa njia ya mtandao. Karibu. Tukianza na taarifa kutoka TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Novemba 20 Jumatano hii, mikoa ya Kigoma, Shinyanga, Simiyu pamoja na Tabora kutakuwa na hali ya mawingu zaidi, mvua pamoja na ngurumo za radi. Wakati mikoa mingine itakuwa na hali ya kawaida, mvua kiasi pamoja na mawingu. Maeneo hayo ni Manyara pamoja na Arusha. Dar es Salaam joto litapanda mpaka kufika nyuzi 32 na kushuka mpaka 25. Morning Mwananchi iko na proposal leo mezani. Nakwambia call for proposal for pre-qualification of tender for year 2020, ambapo Mkombozi Benki wamekuja na hiyo na ni kwa mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa hii imetoka Novemba 15 na deadline itakuwa ni Novemba 27. Maelezo yote yanapatikana kupitia website ya Mwananchi. Pitia huko muda huu. Tukielekea kwenye viwango vya kubadili fedha, euro itanunuliwa kwa shilingi 2578.38 na kuuzwa kwa shilingi 2605.09, wakati dola itanunuliwa kwa shilingi 2278.12 na kuuzwa kwa shilingi 2300.91. Pesa ya Kenya itanunuliwa kwa shilingi 22.57 na kuuzwa kwa shilingi 22.75, na paundi itanunuliwa kwa shilingi 2986.62 na kuuzwa kwa shilingi 3017.64. Na hivi ni viwango vya kubadili fedha leo Novemba 20, 2019. Nikupitishe katika kurasa za awali za magazeti yetu leo. Gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen, pia magazeti yanayozalishwa na Mwananchi Communications Limited. Sasa ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi kuna habari inasema upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili. Hospitali imeeleza jinsi ilivyojipanga kutatua tatizo la wanawake kupata ujauzito. Habari unaipata kwa kina katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema siku 30 za mapito ndani ya Chadema. Sasa Chadema watakavyohakikisha inatumika ama zinatumika ipasavyo, imeandikwa pia katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Lakini mwanasheria mkuu wa Kenya stop Marekani, sababu ni nini? Unaweza kujipatia nakala yako ambayo ipo mtaani kwako muda huu na mwisho wa siku ukafahamu hili pia kiundani zaidi. Niko na gazeti Thecitizen pia, ambapo ni gazeti linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Ukurasa wa kwanza, makandarasi watoa tamko kuhusu amri za kuwaweka ndani kwa amri ya viongozi, imeandikwa hivyo, lakini wawili kortini kwa kuzalisha konyagi na Kvant bandia. Kurasa za awali za magazeti yetu leo, Mwananchi pamoja na Thecitizen, ambapo unaweza ukalipata mtaani kwako, lakini pia ukitembelea kwenye website zetu kama www.mwananchi.co.tz utakutana na habari kede kede, pamoja na website ya Thecitizen ambapo ni www.thecitizen.co.tz. Habari za kitaifa leo, jeshi la polisi mkoani Kigoma limewaua watu wanne wanaodaiwa kuwa walikuwa wakijiandaa kufanya uhalifu katika nyumba aliyofikia mfanyabiashara wa ng'ombe. Amezungumza jana Jumanne Novemba 19 kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Martin Otieno na kusema kuwa tukio hilo lilitokea juzi alasiri eneo la Mvugwe wilayani Kasulu na kwamba wengine watatu walitoroka. Meya wa Chadema jiji la Arusha Kalisti Lazaro amekihama chama hicho na kujiunga na CCM jana Jumanne Novemba 19, 2019. Kwa uamuzi wake huo, Lazaro amepoteza udiwani, umea, uwenyekiti wa mamea na madiwani wote wa Chadema na ujumbe wa kamati kuu ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Lazaro ametangaza uamuzi huo jana katika ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam, kueleza kuwa amechukua uamuzi huo baada ya kupitia wakati mgumu akiwa meya wa jiji hilo. Habari za kimataifa tulizonazo kwenye Morning Mwananchi leo ni kwamba polisi nchini Uingereza imezindua mbinu mpya za kuwalinda wanasiasa wanaopiga kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Disemba 12, katika wakati ambapo hali ya kisiasa nchini humo ikitokota na kuwataka kujihadhari. Viti 650 vya bunge la Uingereza vikiwaniwa kwenye uchaguzi huo, na tayari wagombea zaidi ya 70 wamekwisha jitoa kwenye kinyang'anyiro hicho na hawatagombea kwa awamu nyingine. Sasa mkuu wa baraza la kitaifa la wakuu wa polisi nchini humo amesema kwamba jeshi hilo linawataka wagombea kutofanya kampeni peke yao pale inapowezekana, lakini pia kuwasiliana na polisi wa eneo wanapotarajia kwenda mapema kabla ya kufanya kampeni zao.
Bunge la China limesema jana mahakama mjini Hong Kong hazina mamlaka ya kuamua kuhusu uhalali wa kikatiba wa sheria za mji huo, ikiwa ni pamoja na amri ya kuzuia watu kufunika nyuso wakati wa maandamano. Taarifa ilitolewa na msemaji wa kamati ya masuala ya bunge la China imesema suala la iwapo sheria za Hong Kong zinazingatia katiba linaweza kuamuliwa na Hong Kong na kutoa uamuzi kuwa marufuku ya kufunika nyuso wakati wa maandamano ni kinyume cha katiba. Hii ni Morning Mwananchi, naitwa Innocent Mashauri. Tukutane kesho asubuhi.
Subscribe MCL Digital.